Wajua kwamba ripoti zinaonyesha kwamba zaidi ya 75% ya wafanyakazi wameripoti kuwa wameweza kuiba hata mara moja kwa mwajiri wake. Na je, wajua kwamba zaidi ya milioni 50 hupotea kila mwaka kwa sababu ya njia za wizi ambao ni wa wafanyakazi? Kama mfanyabiashara, siku zote unapoibiwa lazima bidhaa itapungua, na kama itapungua inasababisha wewe kufilisika haraka sana. Ili uweze kufikia kwenye level ambazo zinaweza kuwa na matunda makubwa na uweze kudhibiti wizi ndani ya duka lako, ndani ya biashara yako, haya hapa ni machache ambayo leo nakwenda kukuelezea na ni mbinu thabiti kabisa zitakazosababisha wewe uingie katika watu ambao wanafanikiwa kupitia biashara ya rejareja kwa kiwango cha juu sana. Nitakueleza mbinu za kudhibiti wizi huo. Ambatana nami Mwalimu Mwakasamila. Cha kwanza kabisa, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufikia hilo lengo la kuweza kuona kwamba wizi unadhibitiwa kwa 100% ndani ya duka, basi unalo jukumu lifuatalo. Cha kwanza, tambua. Tambua aina za wizi unaofanyika hapo kwenye biashara yako. Sasa zipo aina tatu zinazosababisha wewe bidhaa yako au duka lako lipungue au biashara yako iendelee kupungua na kushuka mtaji na mwisho wa siku kufilisika. Cha kwanza, unazo wizi wa wafanyakazi wako, na cha pili una wizi wa wateja, na tatu ni makosa ya kikalani ambayo yanafanyika kwa maana ya maandishi katika utunzaji wa kumbukumbu. Kama mnavyojua, wahenga walishasema bila daftari hupotea bila taarifa. Kwa hivyo wakati wa kuingiza data inawezekana ikafikia sehemu ukaibiwa pale, aidha kupitia mfanyakazi wako au mtu mwingine ambaye labda umemwamini kuweka data akajaza kwa kuzidi, lakini hela isionekane, isiwe sawa na ilivyo kwenye hesabu. Sasa basi twende pamoja tuone ni namna gani tunaweza kufanya. Cha kwanza kabisa tunataka kuelezea njia mbili kuu za wizi ambazo tumeziona ni wizi wa wafanyakazi na wizi wa wateja. Nikianza na wizi wa wateja, hawa tunaita shoplifting kwa lugha ya Kimombo. Hawa bwana wanaiba kwa sababu, kwa njia zifuatazo, sio kwa sababu, kwa njia zifuatazo. Kwanza, wanaiba kwa kupitia kubadilisha lebo za bei, yani ile price tags. Wakati mwingine tunaandika bidhaa zetu tunaziweka pale, tunataja utaratibu pale, tunaona namna gani tutaweza kufanya haya mambo. Kwa hiyo umeandika pale biashara yako labda shilingi 5,000, mtu anakwenda pale anaandika shilingi, anachukua kibandiko cha 2500 anabandika kwenye kile. Kwa hiyo baadaye anakuja pale hiki hapa, unaangalia moja kwa moja unaona ni cha 2500, unaenda kumbe umeshaingia hasara shilingi 2500 nyingine. Hii ni njia ya mojawapo inayotumika na hawa wezi wa wateja. Mwizi mwingine wanatumia njia nyingine, hawa wateja wanatumia kwa kujaza begi. Analeta begi ambalo amejaza mzigo mle na nini, unakuwa umechanganya, au kwa kuweka kwenye begi amechanganyia na vitu vingine. Hii nayo inachangia wewe uweze kuibiwa. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini pia vile vile una ya pili ni kuficha kwenye nguo. Wanatumia kuficha kwenye nguo zao walizovaa. Unatakiwa kuwa makini na zile nguo zao walizovaa. Wengine hata dini wengine haiwaruhusu, lakini unashangaa tu mtu kwa ajili lile vazi alilovaa linamruhusu yeye kufanya wizi. Lakini pia vile vile uondoaji wa vifungashio. Wanaondoa vifungashio ili kupunguza uzito wa vile vitu. Kwa hiyo hata kama ukitumia wewe kwenda kupima pale uzito, unaenda kuona uzito ni mdogo, Yaani unaona uzito ni mdogo. Kwa mfano vitu ambavyo unaweza kwenda kuvipima kwenye mzani, unaenda pale kwenye mzani unakuta kilo ni chache kwa sababu amepunguza nini? Vifungashio vile, zile packaging, zile material alizowekea, labda ametoa maboksi, ametoa vitu gani. Kwa hiyo akija kuvichanganya pale moja kwa moja na kwenye mfuko mmoja vinapungua uzito. Hicho kinaweza kusababisha wewe unayepima kutumia, unauza kupitia mzani ukajikuta umeingiliwa. Lakini njia nyingine wanatumia njia ya urejeshaji wa ulaghai.
Wanakuraghai katika kurejesha. Mfano, mtu anakuletea hiki kitu chako kime expire au hiki kitu chako bwana ni hivi na hivi, kumbe amechukua sehemu nyingine au anacho sehemu nyingine, sasa anataka kupata kilicho bora, anakuletea pale kilicho expire, anakuingiza kwenye matatizo na huku akikutishia. Wateja ni wajanja sana, kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini njia nyingine ni pesa gushi au pesa bandia. Anatumia pesa bandia kwa kuleta pesa bandia. Wakati mwingine unakuta ni gizagiza limeenda, mtu anaweza kaja na shilingi labda shilingi ya zamani ile, akaja pale usiku kwa haraka haraka, ile shilingi moja ya zamani akakuonyesha kama 200 na ukaikusanya ukaweka, kumbe umeingiliwa kwenye matatizo. Au akakuletea, kulikuwa na shilingi 10 ya zamani ile, akikuletea usiku kwa haraka haraka, unaweza ukashangaa ukaweka pale shilingi 10 ukiamini kwamba ni shilingi 500. Tayari huyu anakuwa amekuingiza hasara pakubwa sana. Kama wajasiriamali, kama wafanyabiashara, tunajua hilo na kwamba namna ambavyo tunaweza kufanya tunafanyiwa, na mwisho wa siku tunakuta tunashuka, tunaanza kutafuta labda mchawi ni nani, lakini ni katika mambo haya ya kuwa makini. Basi kama ungeweza kujua, hatua nyingine ni ile tunaita makosa ya kikarani au makosa ya kihasibu katika utunzaji wa taarifa. Wakati mwingine tunatumia mifumo mbalimbali, lakini hii mifumo, je, tunajaziwa taarifa inayotakiwa? Sasa tunasema hivi, kama unapenda kujifunza au kupata ufahamu juu ya pesa bandia, kuhusu hizi pesa bandia ambazo zipo au pesa gushi, basi tupigie 06 27 74 88 71 tukupe elimu ya kutosha uepukane na haya majanga makubwa ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini pia hiyo namba unaweza ukaitumia kama WhatsApp, na pia hiyo namba ipo hapa chini, unaweza ukaendelea kuirekodi na kuifuatilia. Wizi wa aina ya pili ni wizi wa wafanyakazi wetu tunaokuwa tumewaajiri dukani aweze kusimama na kuweza kuuza kwa niaba yetu, lakini hawa pia nao wamekuwa ni changamoto na ambapo unatakiwa umakini. Na kweli kabisa huwezi ukafanya biashara wewe peke yako, unahitaji mtu wa kusapoti. Twende pamoja, utanielewa. Wizi huu na wenyewe una mbinu zake, una hatua kama 3 4 ambazo nitakwenda kuzielezea. Hatua ya kwanza ambayo tungeita A, nasema kwamba wanachukua pesa taslim, yani anachukua pesa, ameuza shilingi 500,000, anakata shilingi 10,000, 20,000 anaweka mfukoni. Kumbe maskini wa Mungu alikuwa umeshaweka pale ni shilingi 10,000, ghafla kumbe katika shilingi 10,000 wewe faida yako 500, maana yake umeibiwa pamoja na mtaji wote shilingi 9,500. Bidhaa unashangaa pale shelf zinaanza kutazama. Na kwa njia hii wanafanya kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kutoridhika, lakini nyingine wanaamini kwamba kile wanachopata ni kidogo. Unajua yeye anapoona kwamba ameuza shilingi milioni, alafu wewe unakuja kumpa pesa yako labda kwa mwezi shilingi 100,000, 150,000, 200,000, anaona ile ni pesa ndogo. Sasa kwa kuwa anaona ni pesa ndogo, anaona akiiba ni kama ni sehemu ya kujiridhisha au kupata zaidi. Lakini kingine ni sababu nyingine ni kupata pesa za ziada. Anataka tu kupata pesa za ziada, akitoka kwenye mauzo kila siku arudi na hela mfukoni, afanyie mambo yake anavyotaka mwenyewe. Hii ni kitu ambacho lazima tuwe nacho makini sana kama wafanyabiashara. Lakini pia vile vile B yake tunasema wanaiba. Sababu nyingine inapelekea ni wanaiba. Njia nyingine ya kuiba tunasema kubahatisha. Wanabahatisha katika kufanya biashara za kubahatisha. Haya masuala ya betting, anaenda na bet, akienda kwenye kubeti kule, mara hela haijarudi, ameshindwa, lakini ndio hivyo ameshapeleka kule. Hizi nazo zinasababisha mtu kuweza kuiba. Lakini pia njia nyingine ambayo wanaitumia tunasema ni kutoa punguzo kwa marafiki. Wanatumia njia hiyo, wanatoa pesa au punguzo kwa marafiki zao. Amekuja pale anampunguzia au anampa soda ya bure au anampa kitu chochote ambacho anajua hiki, naye anatengeneza urafiki kupitia mali yako. Hili nalo linatakiwa kuwa makini. Lakini pia vile vile wafanyakazi wanapiga hesabu vibaya, wanakuletea hesabu isivyo, unaona. Lakini tatu au C tunasema ubadhirifu wa fedha. Mtu anachukua pesa kabla hajairekodi anakwangua, kwamba mauzo yetu bwana ni shilingi milioni 2, anakuwa ameweka 100,000 mfukoni na tayari amekuacha wewe kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo ukiangalia balancing unaona ni sawa. Sasa mpaka ujifanye stock evaluation au tathmini ya mali iliyopo mle ndani, unakuta tayari baadaye unashuka kila siku. Uelewi kwa nini, unahisi uchawi, unahisi nini, lakini kumbe kuna mjanja mmoja unaye hapo anakufanyia ubadhirifu. Ndugu yangu mfanya biashara, Taka kupata maelezo zaidi kuhusu kupungua na jinsi ya kuweza kudhibiti tatizo la kupungua kutokana na makosa ya kihasibu au ya kibadhirifu, basi huna shida. Tutaendelea na wakati kipindi kijacho kwa kueleza zaidi ni mbinu gani sasa unataka kuweza kuwadhibiti wafanyakazi na hawa wezi wengine. Tutasaidiana na tutaelekezana kwa wewe mwenyewe kufanya. Ni mbinu rahisi ambazo zitakusaidia wewe mwenyewe kufanya bila kutumia gharama nyingine yoyote. Tutakupa njia rahisi ya kuweza kudhibiti na utaona matokeo makubwa ya faida kubwa, lakini pia vile vile na kukuza biashara yako kwa viwango vya hali ya juu. Asante sana kwa kunisikiliza.